Wewe unaficha nini? Yaani wewe umetoa tu vyombo unaanza kupasua. Ungeanza kuosha ingekuwaje?
Samahani mama.
Samani nini? Eh? Hivi kwa nini sasa umekuwa na kiburi wewe mtoto? Nikiongea wewe unanikatisha. Kwa nini unanikatisha? Mimi nikiwa naongea wewe unakaa kimya. Unapasua hizo sahani, unajua bei zake? Eh? Unajua bei za sahani hizo? Unajua babako ndo ameleta hizo sahani eti? Fua mtoto, mimi nakuongelesha umekaa tu kimya, huna mdomo wa kunijibu wewe.
Mama alisema nisiongee.
Hebu nitokee zako hapa, ondoka. Toka hapa nisije nikakutumiza mimi. Sio upasue vyombo vyangu vyote viishe humu ndani, baki sina hata chombo hata kimoja cha maana. Nikupe. Unaangalia si ule? Kula. Unakula, unajua bei ya mchele? Muone kwanza. Unapenda tu kula kula eh. Unajua bei ya mchele? Bei ya mchele wewe unajua ni shilingi ngapi? Eh, hapana. Ah, chukua magudi yako na my excellent. Kwa hiyo ulivyoficha haya masifuri yako kule chini ya uvungu ulijua mimi sitayaona, si ndio? Na nimeona sasa. Yaani unapata sifuri alafu unaenda kuficha kwenye uvungu. Unajua nikienda kudeki kule sitaona. Na leo unafunga hauli. Unanielewa? Leo hauli, unafunga. Yaani hakuna kitu mwai faulu. Yaani wewe ni kufeli tu, ni kufeli tu kila siku. Na utaendelea kupata masifuri hivi hivi, muone kwanza. Kichwa kama baba yako. Yaani akili zako kama za baba yako tu. Hamna kitu hapo. Ufaulu wewe. Na utaangalia hapa kama TV leo na namaliza chote.
Hivi mama Juliana Mungu wako huyo? Yaani maanake sio kwa kumtesa mtoto vile jamani. Yaani mpaka natamani nimchukue mimi huyo mtoto.
Maana sasa wengine tukiongea na wakati hatujazaa tutaonekana tuna midomo, maana hatuelewi maana ya kuzaa, tupo tupo tu hapa.
Dada kiboko. Yaani mimi sijapata kuona. Nasikiaga mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo, yaani mpaka nawaza huyu ni mama yake mzazi kweli? Mtoto wako mzazi hivi unajua mpaka naona kama anadanga. Yaani sielewi.
Ana roho mbaya yule dada, ana roho mbaya. Mimi sijawahi kuona.
Ndio maana hana neema ya mwili mkavu.
Yaani ni hatari kwa kweli. Sijui alizaaje. Yaani mimi sijui alijifungua vipi. Yaani sasa sijui.
Kwa hiyo nyinyi mmekaa hapa baada ya kujadili vitu vya msingi mnanijadili mimi, si ndio? Mmeishiwa vitu vya kujadili.
Kwani wewe umesikia jina lako hapa? Umetajwa jina lako?
Kwamba mimi masikio yangu yana kutu, mimi sijasikia. Hapa akina mama Juliana wapo wangapi hapa mtaani?
Kwa hiyo mama Juliana una mwenye uko peke yako hapa. Uko peke yako.
Hivi nyinyi mnapata shilingi ngapi kunijadili mimi?
Usitujie juu kama moto wa kifuu dada, upo tutakuzima na maji ya baridi. Una roho mbaya. Muone. Ndio maana wale kukaenda mbele wala kurudi nyuma. Una hata nuru mti mkavu wewe umekondeana.
Hivi maisha yangu nyinyi yanawahusu nini? Nyinyi mnaishi maisha yenu, mimi nimewahi waingilia? Nyie vipi?
Basi uendelee na mambo yako, ulikuwa unaenda wapi?
Kwenda wapi wewe na kuhusu nini?
Na wewe inakuhusu nini kutukuta hapa sisi tunaongea unaingilia ingilia?
Yaani nyinyi mmekaa baada ya kujadili vitu vya msingi.
Bwana, nenda ulipokuwa unaenda, usiharibie mudi yetu ya leo hapa.
Huyu mimi naona anatutafuta huyu.
Yaani nyinyi mnakaa mnaacha kufanya vitu vya maana mnajadili mimi.
Wewe
Mmeingiza shilingi ngapi baada ya kunijadili mimi?
Aibu kwako.
umesikia jina lako?
Mmeingiza shilingi ngapi baada ya kunijadili?
Umesikia jina lako? Jina lako yenyewe hata silijui, umesikia jina lako?
Ina maana mimi sina masikio. Na mtaniongea sana mwaka huu.
Sisi hatujaingiza, mbona unatumuka unajaa dada? Kama haija kuuma ungepita hapa shwa, usingejiongelesha.
Wewe aliyekutuma uzae mapema nani?
Nitokee hapa nawaambia ni mtanijadili sana.
Aliyekutuma uzae mapema nani? Kielele chako hicho.
Mimba nilipata mwenyewe na nimezaa mwenyewe na msinipangie jinsi ya kulea. Kama nilivyopata mapema na ndio nipo nazaa mapema hivyo hivyo.
Hata haya.
Nalea mapema hivyo hivyo.
Kwenda dada, kwenda nenda chooni.
Msinipangie.
Nenda kazidishe kukua mti mkavu.
Hebu kwanza hebu usiingilie.
Maana ndio maana asubuhi mchana jioni unakunya, ndio maana unakuwa unenepi.
Wewe unajiona? Wewe unajiona?
Roho mbaya hiyo ndio inakumaliza dada, roho mbaya inakumaliza na inakutafuna.
Hebu muangalie wangu.
Maisha yani ule mwanao anakutafuna.
Nashindwa kuongea na nyinyi kwa sababu sina muda wa kujadili na nyinyi.
Mwanao anasononeka asubuhi mchana jioni. Na ndio maana una riziki dada, nenda una riziki. Maisha yako magumu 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 magumu. Usishindane na sisi watu tunaong'aa.
Afu anakuwa mwenyewe ni
Watu tunaojua kuona dada ile ilivyoshanika.
Nafanana na nyinyi.
Ananitia stress.
Muone kwanza. Ukauke ukauke wewe muone mimi mtoto nimenona namna hii. Muone kwanza. Kimdomo kimechoka. Kwanza hata shuleni kwenyewe nimeshagaidi.
Namtamani mama wako manake anavyonyanyasa nyanyasa.
Bwana, nilisikia unataka kuoa, vipi mpango wa kuoa umeshia?
Ah, sio kweli.
Wewe unafikiri swala la kuoa brother unakurupuka tu kama unapiga chafya. Brother yako mwenyewe ndio imemshinda.
Sasa wewe na brother yangu mko tofauti, yeye ni yeye, wewe ni wewe. Wewe ukishafanya mambo
Kwa yaani swala la kuoa brother ni uongo. Uongo. Kwa sasa hivi maisha yalivyokuwa tight, uongo.
hivyo unajiogopa mzee, ukiamua kuoa oa tu, jambo la kichwani kwako
Wewe mbona hujaoa? Wewe mbona hujaoa?
tatizo lenu wabongo.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, mjomba, naomba.
Uko nyumbani? Haya basi, wewe nyumbani.
Au sio? Na wewe unakuza mwenyewe ili baadaye uje na chumvi, sio?
Hizo lako na mila potofu. Sasa yule mtoto nitamfanya nini?
Mila potofu gani wewe anakumbania tu hela mwanafunzi unampa?
Brother miaka 30 ile. Yaani ile jela ya miaka 30.
Nisikize nikwambie, huwezi jua yule mtoto ana mazingira gani huko kwao. Alafu yule kashanizoea mimi kuniita uncle.
Ah, mjomba.
Muangalie kichwa kama ng'onda.
Ankali.
Kwa hiyo mtoto kama yule kumpa 500 hivi, so jambo baya.
Haya bwana. Mimi yangu macho, mimi kazi yangu kuangalia tu mpaka mwisho. Mwisho wa mchezo unakuwaje?
Vijana wengine wana tabia za ajabu.
Nyinyi mankali ankali, nyinyi mankali ankali, wale mnakuja kuwa shida.
Kwanza tuendelee na jambo letu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu kuoa.
Ah, so habari za kuoa achana nazo brother. Kuoa achana nazo.
Kijana wengine yani anaonekana kabisa ni kijana wa nyie ndio mnaenda miaka 30 kwa kutamani vitoto vidogo kama vile. Kama kuoa hutaki unataka nini?
Sasa mimi anatamani kidogo kama vile nani?
Muangalie kichwa chake kama gongonda. Wewe ndio umeanza kuzungumzia masuala ya miaka 30, mimi ndio nimezungumzia masuala ya miaka 30.
Wewe wewe, njoo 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 njoo. Nimekuona, nimekuona wewe. Njoo hapa nasema. Njoo hapa. Yaani wewe nikikufuata unatembea tembea pole pole hivi na unamtilia huruma nani hapa? Haya, kwa nini umechelewa kurudi? Hela ya kununulia vitumbua umetoa wapi?
Nimeokota.
Umefanyaje? Wewe najua kali hili nani anadondosha hela? Najua kali hili nani anadondosha hela? Umeanza usumbufu eti? Umeanza utundu wewe mtoto eti? Nakuuliza unakaa kimya. Pumbavu wewe. Ah, leo utanionyesha wewe ulikotoa hela umetoa wapi? Si unajifanya umeanza utundu mapema hii? Utaniambia leo hela umetoa wapi mshenzi? Yaani wewe uko ndani utaniambia hela umetoa wapi ya kununulia vitumbua? Yaani mimi nakupeleka shule, alafu wewe unaenda kuchukua hela za watu unanunua vitumbua, utanieleza. Juliana naye huyu. Nimemtuma sabuni muda mrefu hadi saizi hajarudi. Yaani naogopa hata kuzilenga hizi nguo. Jua isije ikapotea hapa nguo zangu zisikauke.
Huyu mama Juliana analomba sana. Yaani mtoto mdogo lakini anamnyanyasa.
Yaani nakwambia mimi nishachoka. Yaani unaweza ukasema yule mtoto kama kamtapika hajamzaa. Maana hana uchungu naye hata kidogo.
Mtoto ndo maana shule ya msingi lakini
Yaani umekaa hapo umetulia, huna hata habari, hujui hata mwanao kimemtokea kitu gani huko. Ah, mwanamke wewe una haya, hujui vibaya. Haya, mtoto umemtapika hujamzaa.
yaani wengine wamezaa lakini kama hawajazaa hawajali kabisa kuhusu watoto zao. Ndio huyu dada. Yaani hana hata habari kilichomkuta mwanae.
Wewe mtoto wangu mimi amefanyaje?
Mwanao kapata ajali. Upo?
Huyu Juliana?
Kama una mtoto mwingine naona mwanao unamtesa, haya wewe Juliana kapata ajali. Hapo mtaa wakati. Pumzishe, tumechoka kila siku kuongea na wewe. Wewe kuweza.
Pona hapo kwa Mangi ukamwangalia mwanao.
Asojua vibaya alokuwa na haya muone. Maana tena mtoto cha watu kila siku kumuongelea yeye.
Mtoto aliyepata hapo ajali umemwona? Kaka. Jamani, mjibuni basi. Kaka.
Samahani. Samahani. Kuna mtoto hapo nyuma amepata ajali, umemwona? Jamani, mjibuni basi jamani. Mtoto wangu mimi hata sijui yuko wapi jamani, simnijibu. Kaka, kaka nakuomba, nipo chini ya miguu yako kaka. Naomba nijibu mwanangu mimi we. Jamani, jamani naomba mnijibu mimi. Jamani naomba kaka, kaka naomba jibu jamani, jamani. Nipo chini ya miguu yenu jamani kaka mimi. Naomba nisaidie kaka. Jamani naomba mnijibu mimi.
Unashangaa nini?
Uso mkavu, anajifanya na uchungu, una uchungu wowote, maigizo tu hayo. Alafu maigizo tushafanya tangia zamani. Hayo ni marudio tu. Usituongopee hapa, huo ni unafiki.
Unajifanya unalia, unazunguka, una uchungu na wewe ndio ulikuwa unamtesa huyo. Au sio wewe? Unaniangalia, unanifananisha. Mimi ndio yule ambaye nilikuwa nampa biskuti na hela. Ukaniambia na mnyemelea nataka nimuone kiume.
Au ndio tumbo la uzazi limekucheza mwenzetu. Leo ndio tumbo la uzazi limekucheza baada ya kusikia mwanao kapata ajali. Siku zote burudani.
Haya, angemkosa kabisa.
Naomba kwanza nimwangalie mtoto wangu hapa hali.
Umwangalia nini hajaumia? Haya maigizo tulikuwa tunacheza, hajaumia, hajaumia. Haya maigizo. Umwangalie nini? Nini nataka kumwangalia? Eh? Unakuja unajaumia nini kwa unataka kumwangalia nini? Nini?
Hata papa.
Eh. Kama inatosha.
Hapa huyo akija lazima achanganyikiwe, yaani hapa inatosha.
Hapa mtu kama katika shingo. Au tukupake na usoni kidogo. Tukupake usoni kidogo yani.
Siku zote ndio muangalie, sio leo tu, siku zote mtoto anatakiwa angaliwe. Kuangaliwa baada ya kupata ajali. Ndio nyinyi mnalia mtu akishakufa, lakini akiwa mzima hamna hata habari naye.
Yaani mtu akiwa hospitali anaumwa, hamna hela ya kumsaidia, ila akifa mnapika mapilau. Eh? Mimi toka mwanzo nilikwambia tumia akili. Mimi nikaa nashangaa marasta gani ambao hawako peace kama, yani hakuna rasta ambaye hayuko peace, yani uko ovyo ovyo kabisa. Wewe kweli rasta? Hmm?
Jamani, nakiri kweli nimefanya hili kosa. Lakini naombeni hili jambo mlilolifanya leo lisijirudie.
Hili jambo hatujalifanya kwa ubaya. Hili jambo tumelifanya kama fundisho kwako wewe mzazi usiyejielewa. Usiyejielewa kumlea mtoto. Hmm? Mtoto unamtesa kama mtoto wako. Mistake ulifanya wewe mwanzoni kupata mimba wakati umri wako bado. So yeye kadhaliwa wakati wake ulikuwa ushafika.
Na uliokuwa unaufanya wewe ni unyanyasaji wa kijinsia. Mtoto anataka malezi bora, upendo kwa mama. Hayo matatizo ni ya kwako, usimuingize na mtoto. Yaani hiyo roho unayofanyia mtoto, hayo ni matatizo ambayo kabisa hutakiwi na upaswi.
Mimi sio kwamba nilivyokuwa nafanya hivyo simpendi mtoto wangu. Mimi mtoto wangu nampenda. Nampenda sana tu. Hiki mlichofanya mimi sijapenda kabisa. Na mimi nimefanya hivyo sio kwa mapenzi yangu. Sijapenda mimi kufanya hivyo. Nakiri kwamba kabisa mimi nimefanya makosa.
Sikupasa mimi vitu vyangu binafsi kuvipeleka kwa mtoto. Mimi nikiwa na miaka 14. 14 bro. 14 nimebakwa ndo nimepata huyu mtoto. Nimefukuzwa nyumbani mimi. Nimepitia maisha ya shida kwa sababu ya huyu mtoto. Ndio hii ilisababisha mimi nione huyu mtoto kwangu ni laana. Lakini sio kwamba simpendi huyu mtoto. Mimi mtoto huyu nampenda. Sijapenda hiki mlichokifanya, sijapenda mimi, sijapenda. Yaani msije mkarudia kabisa, mimi sijapenda mimi.
Sawa, kila mwanadamu anapitia njia yake, lakini wewe ukupaswa kufanya hivyo ulivyofanya. Matatizo yako yalikukuta unayahamishia kwa mtoto. Kwa ujumla tu kwambie pole sana kwa matatizo yalikukuta, na pia ishi na mwanao vizuri. Sio njia yako uliopitia na yeye apitie. Tulichokifanya sisi ni kama ni funzo kukufundisha mama kuishi vizuri na lakini nadhani.
Hao watu wana mambo mengi. Mbona ile ile nilimkabidhi yote na wewe? Huko mbali. Sasa nitakuja hapa sasa hivi maana niko njiani. Nafika hapo sasa hivi. Nakaribia kwenye kikao sasa hivi. Ndio. Ah, sawa.
Nimepata mtihani.
Hapa saizi umeanza kuwa na akili zangu kabisa kabisa. Umeanza kuwa na akili zangu. Hizi akili zangu kabisa hizi. Sio kama mwanzo ulianza kuwa na akili za babako. Sasa naenda kwenye kikao. Nikirudi nitakuletea zawadi. Aya. Wai uoshe na vile vyombo sawa? Nakuja nikirudi tu na zawadi yako.